Karibu tena kwenye channel ya Kuku Farm, channel nzuri kabisa ambayo inakusaidia wewe mfugaji kuweza kujifunza vizuri kabisa jinsi gani basi utaweza kufanya ufugaji wako vizuri na ili uweze kuletea matokeo. Lakini pia hii channel inakusaidia wewe mfugaji kuweza kujua mbinu ambazo unaweza kuzitumia uweze kutatua changamoto ambazo huenda zikawa zinatokea kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku, na mwisho wa siku uweze kufanya vizuri kabisa eneo lako la ufugaji wa kuku ambalo unalifanyia kazi. Jina langu naitwa Lembo Kija, mfugaji ambaye napenda sana ufugaji wa kuku. Lakini pia kama wewe ni mara ya kwanza kuangalia video kwenye hii channel, unaweza ukasubscribe kusudi uwe wa kwanza kupata video zangu pale ninapoziweka kwenye hii channel. Itakusaidia sana kuweza kujifunza vizuri kabisa kuhusiana na masuala mazima ya ufugaji wa kuku. Lakini pia jambo jingine, naomba nikushukuru kwa kuweza kuingia mwaka mpya ambao ni mwaka 2025 na ni mwezi wa kwanza ambao naamini kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku unaendelea kwenye kazi zako za kawaida, naamini utaweza kufanya vizuri kabisa katika ufugaji huu mwaka 2025. Na kwenye hii video nataka nikuonyeshe mbinu rahisi sana au tekniki ambayo unaweza ukaitumia kuweza kutambua kama kuku wako wanapata chakula pamoja na maji vizuri kabisa. Na inawezekana kwenye ufugaji wako wa kuku haujawahi kutambua kuku wako wote wanapata chakula pamoja na maji kwa usahihi. Na inawezekana kuna vitu ambavyo unavifahamu kwamba kuku wangu wakimaliza maji au wakimaliza chakula kwa wakati watakuwa wote wamepata chakula, lakini hiyo sio asilimia kubwa kwamba wote kuku wana uwezo wa kupata chakula pamoja na maji. Kuna baadhi ya kuku hawapati maji pamoja na chakula kwa jinsi ambavyo inapaswa wapate. Na kwenye hii video nataka nikuelekeze mbinu ambayo itakusaidia wewe kuweza kufanya kwa urahisi na kutambua kwa urahisi kama kuku wako wote wanapata chakula pamoja na maji au hawapati. Itakusaidia sana kuweza kutambua maendeleo ya kuku wako na ili kusudi uweze kufanya vizuri kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku. Twende pamoja. Ndugu mfugaji, kwenye masuala mazima ya ufugaji wa kuku, ili wewe mfugaji uweze kujua maendeleo ya kuku wako, kwanza lazima uwe karibu na hao kuku muda mwingi zaidi. Lakini pia kitu kingine, lazima ujue maendeleo kwenye upande wa chakula pamoja na maji ambayo unawapatia kuku wako. Na huwa kunakuwa na mabadiliko kadri siku zinavyokuwa. Kuna uwezekano siku hii wakatumia maji kidogo, lakini siku inayofuata wakatumia maji kwa wingi, na inategemea pia na hali ya hewa. Kama kuna baridi watatumia maji machache au kidogo. Kama kuna hali ya hewa ambayo ni jua kali, kuna uwezekano wakatumia maji mengi sana. Na utajuaje basi kwamba kuku wako wamepata maji pamoja na chakula? Kuna mbinu rahisi sana. Kwa mfano, ukiangalia hawa kuku ni kuku ambao wanapata chakula na maji kwa usahihi kabisa, lakini pia nataka nikuonyeshe basi ni kwa jinsi gani unaweza ukatambua, je, kuku wako anapata chakula na maji kwa wakati? Kuku wako wote wanapata maji au ni baadhi tu ya kuku ambao wanapata maji pamoja na chakula na wengine hawapati maji? Inawezekana kabisa kwenye ufugaji wako wa kuku kuna high difference, utofauti mkubwa sana kwenye hao kuku ambao unawafuga. Inawezekana kuku uliwaleta siku moja bandani na ukawalea ukawakuza, lakini pia maendeleo yao yalikuwa yanafanana, lakini unashangaa wiki nne ya tano wanaanza kutofautiana ukubwa. Shida ni nini? Shida ni kwenye changamoto ya chakula ambacho wanakipata pamoja na maji. Kuna wengine wanapata maji na chakula kwa usahihi, wengine hawapati. Sasa ukiangalia huyu kuku utawezaje kutambua kwamba huyu kuku amekula? Kuna vitu unaweza ukavitumia ili ujue kuku wako anakula, anakunywa maji au hali kabisa. Itakusaidia sana. Utajuaje kama kuku wako anakula bila kunywa maji? Ukiangalia kwenye sehemu ya kuwekea chakula chake, kuku akila chakula kinaenda kinakaa hapa kwenye hii sehemu. Kwa hiyo ukitaka kutambua kama kuku wako amekula chakula, ukibonyeza hapa, kama kuna mabonge mabonge makavu hayana maji yoyote, yaani ni makavu, ujue huyo kuku ameshapata chakula. Lakini pia utawezaje kutambua kuku wako amekunywa maji? Ukibonyeza hapa hapa utaona kuna ulaini laini fulani, ulaini ugumu, ulaini ugumu. Hapo utajua kuku ameshapata chakula, lakini pia ameshakunywa maji. Lakini changamoto inapokuja kwenye upande mwingine ni kwamba inawezekana kuku anakunywa maji na anakula chakula, lakini kuna baadhi ya kuku hanywi maji wala hali chakula. Utagunduaje basi? Kitakachokusaidia ni kwamba ukibonyeza hapa hautakuta labda kuna maji maji wala chochote mabonge mabonge ya chakula. Hapo jua kabisa huyo kuku ana changamoto, hajala chakula wala hajanywa maji. Kwa hiyo swala kubwa ni kwamba wewe kama mfugaji ambaye unafuga kuku wako vizuri kabisa, lazima ufahamu kuku wako wote wamepata chakula, na kama hawajapata chakula au maji, ni kitu gani ambacho kimesababisha basi hawa kuku wasipate chakula au wasinywe maji.
Itakusaidia sana. Inawezekana kuku ambao unawafuga wana changamoto ya magonjwa au kuna ugonjwa tayari umeshaingia bandani. Kitakachokusaidia ni kumchukua kuku moja moja, uangalie kama amekula na kunywa maji vizuri. Lakini njia ambayo wewe umeizoea ni kwamba ni kuja kuangalia bandani. Kwa mfano kama umeweka maji asubuhi, kwa mfano kwenye hii drinker, ukija kuangalia labda baada ya muda fulani ukikuta maji yameisha, basi unajua kabisa kwamba maji kuku wote wamesha kunywa maji. Na inawezekana kwenye upande wa chakula ni hivyo hivyo. Kama uliweka asubuhi kikajaa mpaka hapa, ukija baada ya masaa 4 ukakuta kimeshapungua, unajua moja kwa moja kuku wako ameshapata chakula. Na hiyo ni njia ambayo inatumika sawa, lakini kujihakikishia kwamba kuku wako anapata chakula na maji kwa usahihi, lazima ufanye hiyo mbinu ambayo nimekuelekeza. Ukibonyeza hapa kwenye kolomeo wa kuku utaona kuna vitu vitatu. Ya kwanza ukibonyeza utaona mabonge mabonge, hapo kuku amekula. Ukibonyeza ukaona kuna maji maji, amekunywa maji bila kula. Ila ukibonyeza kuna nusu mabonge mabonge, lakini pia kuna nusu maji maji, ujue hapo kuku amekula na kunywa maji. Hapo kuku yupo vizuri kabisa, hana changamoto yoyote. Wewe kwenye ufugaji wako inabidi uangalie vizuri kabisa kwamba kuku wako amepata chakula na amekunywa maji. Kama kuku wako hajapata chakula pamoja na kunywa maji, jaribu kuangalia kwa nini kuku wangu hajanywa maji wala kula chakula. Inawezekana kuna changamoto ambazo zinasumbua kwenye ufugaji wako wa kuku. Ukiangalia hawa kuku ni kuku ambao wameshatimiza wiki 5 na wanaelekea wiki ya sita, wameshaanza wiki ya sita. Lakini kama kawaida yangu wakifikisha kuku wiki ya sita kuelekea ya saba huwa naanza kuuza. Hawa bado kama siku 4 5 hivi naanza kuwauza, watakuwa tayari kwa ajili ya kuingia sokoni na wateja kuweza kujipatia nyama vizuri kabisa. Na wewe kwenye ufugaji wako unaweza ukaniandikia unafuga kuku kwa muda gani na unawatoa wakiwa na kilo ngapi. Mimi kuku wangu hawa huwa nawatoa wakiwa na kilo 1.5, 1.7. Inategemea na wewe ufugaji wako ambao unautumia kwa ajili ya kufuga kuku wako na kuletea matokeo vizuri kabisa. Lakini pia kama una swali unaweza kuniandikia hapo chini kwenye comment ili tuweze kuelimishana wote kuhusiana na ufugaji wa kuku. Swala jingine ni kwamba kama unapitia changamoto kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku, basi jua kwamba kuna vitu baadhi haujaweza kuvifanya vizuri au haujaweza kuvizingatia, ndio maana kuna changamoto inayotokea kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku. Cha kufanya inabidi uongeze maarifa, jifunze kwa namna gani uweze kupunguza changamoto, na njia pekee ya kuweza kujifunza ni kuangalia video kwenye platform mbalimbali kama YouTube kama unavyoangalia hivi, pamoja na kusoma vitabu. Kitu kingine, kuhudhuria semina uweze kujifunza vizuri kabisa. Nikushukuru sana, tukutane katika video nyingine.